Sababu unajua kwenye mpira ni kama kubeti, kama wanavyobeti watu wengine. Kwa hiyo unapoleta mchezaji mategemeo yako aje afanye vizuri, lakini inavyotokea vile vile kwamba anafanya vibaya, hauna sababu ya kumng'ang'ania, ni kuachana naye na kuleta wengine. Nafikiri viongozi wanaliona, watalifanyia kazi na tuna nafasi ya kuwatoa na kuleta watu wengine. Mimi nachomshauri Mo asione hasara. Hata Mazembe vile vile walikupitia hali kama hii, walirudi nyuma, wakacheza shirikisho, wakajipanga upya, wakainuka. Kwa hiyo na viongozi wetu nao wana nafasi ya kuangalia kwamba tuna uwezo wa kuachana na wachezaji tuliowaleta kwa sababu wameshaonekana dhahiri shahiri kwamba ni wabovu. Tuna nafasi ya kuwaacha na kutafuta wachezaji wengine na tukafanya vizuri wakati mwingine.
Sawa sawa, mlionekana watu mashabiki walionekana kumind wanataka Saido atolewe, lakini Saido kapata bao hii leo.
Ndio.
Wewe kwa upande wako maoni yako ni yapi? Na ulikuwa katika mkumbo ule?
Yaani mimi sio Saido tu, naweza nikasema nikatoa orodha wachezaji ambao hawawezi kutusaidia. Kuanzia Mzamiru, Saido, tukija Onana hawezi kutusaidia.
Onana Saido ameweka chuma.
Kufunga kwake goli haijalishi kwamba haiwezi kuonyesha yeye ni mzuri. Inategemea na timu ambayo sisi Simba tu Simba yetu tuliozoea. Just imagine leo na JKT, japo ligi inaisha lakini tumekuja uwanjani kwa sababu sisi ndo tunaijua vizuri Simba na tumekubali kufia Simba. Saido ni kama nguvu ya soda tu kwamba haijalishi kashinda ndo ukasema uzuri wake umekamilika. Saido bado ni mbaya na hawezi kuisaidia kwa uwezo wake na umri wake.
Bingwa, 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 bingwa.
Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.